Every great journey starts long before the road. In just few days, we ride across Tanzania, a journey of passion, purpose, and brotherhood. But before we ride, we trust the man behind the machines, Kenny, a specialist, a traveler, and a mechanic with years of experience.
Kwa majina anaitwa Kenneth Mateja Lusindi. Ni mzoefu wa miaka mingi kwenye swala la masuala ya bike, kwenye michezo ya bike, kwenye masuala ya ufundi na kadhalika. Kwa kifupi wananiita Ken au wengine Ken Kawasaki almaarufu.
Kwa uzoefu wako ni muhimu kufanya service kabla ya safari ndefu, sababu tunaona watu wanajiandaa kwa ajili ya safari hiyo ya Dar Mwanza Arusha, ni safari ndefu almost zaidi ya kilomita 2000. Hebu tuambie hapo kwa upande wa service na maandalizi na nini.
Kila safari yoyote, hata kama si ndefu sana, kisha kuwa na zaidi ya kilomita 200 na kuendelea, ni vizuri kufanya check up kabla ya safari. Yeah.
Bike nyingi kwenye hii safari ni BM. Zina tofauti gani kwenye maintenance ukilinganisha na bike nyingine? Riders wengi sana wanatumia BM kwa safari ndefu. Umeona kuna bike zingine, tofauti yake ni nini? Yani hebu kwa uzoefu wako tuambie.
Tofauti ya BM na bike zingine ni kwamba BM kwanza ni nzuri, mtu anaposafiri nayo anakuwa yuko comfortable sana, alafu si bike ambayo kama umefanya service vizuri ambayo inaweza ikakupa usumbufu kwenye safari.
Kwa ni bike gani nyingine unaweza kuilinganisha na BM au hakuna kabisa?
Nikiwa kama mtaalamu wa bike kubwa, ni fundi wa bike tofauti tofauti, sina maana kwamba bike zingine ni mbaya, ila tumeipa kipaumbele kutokana na uzoefu ambao tuliokuwa nao. Pia katika utengenezaji ni bike ambayo ina spare nyingi kuliko bike nyingine. Ni rahisi kupata spare ya BMW kuliko.
Wewe umeshasafiri na bike mpaka nje ya nchi?
Yeah, sure. Kuna nchi ambazo tu nimepita, lakini ilikuwa natoka hapa mpaka Mozambique. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya sehemu ambayo nimepita, siwezi kusema kwamba nimeenda nchi kadhaa kadhaa. Naweza kusema ni moja, zingine nimepita tu kama njia. Na tofauti ya rider wetu na wa nchi nyingine, sidhani kama kuna tofauti sana, manake marider wa bike kubwa na masafa marefu ni discipline tu ya safari. Ukiwa na discipline ya safari na mipango mizuri, mshasema labda siku ya leo tunatembea kilomita ngapi, tunaweka mafuta wapi, tunalala wapi, basi huwa ni inatosha kabisa.
Mbali na kusafiri na bike umeshaonekana mara kadhaa ukiwa nje ya nchi. Hasa maeneo ambayo unaona kabisa mbona hapa kama makao makuu ya BM. Hebu tuambie kuhusu hilo. Wewe unaenda kuchukua spare, unaenda kuchukua pikipiki au unaenda kujifunza, na pia wenyewe wao BM wanakutambua?
Kule nimeonekana nikiwa baadhi ya sehemu hasa South Africa. Kule ni mambo mengi. Kwanza kikubwa ni kuna kununua bike, kuna kununua spare parts, na pia mimi kama fundi najifunza kupitia eneo lile. Kwa hiyo yote huwa na
Ni vitu gani vya muhimu ambavyo rider anapaswa kucheki kabla ya safari?
Vitu muhimu kwanza, kwa upande wa BMW unatakiwa kujua rekodi yake, alafu pili unatakiwa kuangalia cha kwanza ni oil, brake pads, Na vitu kama air cleaner safi na kadhalika.
Kwa kumalizia, wewe kama fundi utakuwa sehemu ya safari hii na unatarajia nini?
Mimi kama fundi nitakuwepo katika safari hii na natarajia kwamba nitakuwa na support kubwa sana na watu kujiamini sana, kwa sababu watakuwa wako mwili, watakuwa salama, kwamba wana uhakika kwamba vyombo vyao vitakuwa salama.
Wewe utakuwa na bike gani?
Mimi pia nitakuwa natumia BMW.
Basi hapo inatosha.
Kitu kikubwa cha msingi ni mavazi kwenye safari. Hasa cha kwanza kabisa ni helmet ambayo inakuwa helmet nzuri, alafu ni size yako.
Proper helmet.
Chukue helmet na kubana sana au helmet na kupwaya, safari utaiona mbaya. Helmet ni muhimu sana.
Machines ready, riders focused, the road is calling. This is more than a ride. This is a movement.